Sisi wa Tanzania ndio wa kwanza duniani kukiingiza hicho kifaa kwenye sekta ya kilimo. Mtu wale wafanyabiashara ambao sio waaminifu, akataka akachukua mchele wa India akaupackage akasema huu ni mchele wa Mbeya, tukiweka hapa kwenye hicho kifaa kitatuambia huu ni mchele wa India, sio mchele wa Mbeya. Unaona eh? Kwa hiyo hiyo ndio uzuri wa hiyo teknolojia. Lakini pia hii teknolojia inaenda kutusaidia kubaini magugu vamizi kama magugu karoti na nini. Kwa hiyo hii itapima DNA yake, itatuambia hili ni gugu vamizi, lakini pia itatuambia lilitoka wapi, unaona, ilikuja mwaka gani. Kwa hiyo taarifa hizi zote zinapatikana kwenye hicho kifaa kinatoa. Lakini pia kifaa hicho kinaweza kuangalia ubora wa mbegu . Ubora wa mbegu. Kwa hiyo hicho kifaa kinaenda kutuambia, lakini pia hicho kifaa unaweza kukitumia kubaini magonjwa ya mifugo, wanyamapori pamoja na binadamu. Hiki kifaa kinaenda kutuambia magonjwa ya binadamu, pia hicho kifaa kinaweza kubaini. Lakini pia hicho kifaa kinaenda kufanya forensic analysis. Kwa mfano, imetokea ajali sehemu, hamjui hii huyu ni yupi ni yupi. Kwa hicho kifaa unaenda pale pale kwenye sehemu ya ajali, kitachambua DNA za wale watu na kukuambia hii ni ya huyu, hii ni ya huyu, hapo hapo ndani ya dakika 20. Lakini pia kifaa hiki kinaweza kuangalia ubora wa maji. Kwa mfano kama tumechimba visima, tunataka kujua je, haya maji yanafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo hiki kifaa kitatuambia kwamba kama kuna wadudu itaonekana na kama hakuna wadudu itaonekana ndani ya dakika 20. Unaona eh? Lakini pia hicho kifaa kinaenda kuzuia ujangili kwenye mbuga zetu za wanyama kwa sababu tutatumia hiyo teknoloji kuanzisha kanzidata DNA kanzidata ya nasaba za wanyama wetu kwenye hifadhi mbalimbali. Kwa hiyo mtu akienda kuchukua kule mnyama, hata kama ni nyoya tu, tukiliona tukiweka kwenye kifaa hiki kitatuambia kwamba huyu ni mnyama mmemtoa mbuga, mmetoa mbuga ya Mikumi. Unaona? Kwa hiyo kina matumizi mengi sana. Hii inaenda kuiongezea nchi uhakika wa kufanya biashara na mataifa ya nje, kwani matokeo yanayotoka kwenye kipimo hiki hayawezi kupingwa na mtu yoyote.